Kueleza hilo swala mimi sitaki kusikia. Kwa nini unapenda kurudia? Eh? Wewe mwanamke aina gani?
Lakini mume wangu, naomba unielewe.
Nilikueleza vipi kuhusiana na habari za wewe kutoka? Umelisahau. Swala la kwenda kusuka sitaki kulisikia. Na swala la kwenda kwa bibi sitaki kusikia. Mimi nikiwa naongea watu ukae kimya. Sawa? Hizo habari za kwamba sijui naenda wapi, naenda huku, na kwenda kusuka, na kwenda kwa bibi, sitaki kusikia. Kama kwenda kwa bibi tutakwenda wote. Sitaki niendelee.
Karibuni.
Asante.
Nishakueleza hilo swala mimi sitaki kusikia. Kwa nini unapenda kurudia? Eh? Wewe mwanamke aina gani?
Lakini mume wangu, naomba unielewe.
Nilikueleza vipi kuhusiana na habari za wewe kutoka? Umelisahau. Swala la kwenda kusuka sitaki kulisikia. Na swala la kwenda kwa bibi sitaki kusikia. Mimi nikiwa naongea watu ukae kimya. Sawa? Hizo habari za kwamba sijui naenda wapi, naenda huku, na kwenda kusuka, na kwenda kwa bibi, sitaki kusikia. Kama kwenda kwa bibi tutakwenda wote.
Karibuni.
Asante.
Mke wangu. Mke wangu. Mbona hivyo?
Amna.
Sio kwa mawazo yako. Unaonekana mtu mwenye mawazo nini? Hebu niambie kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Kweli hakuna tatizo?
Hamna tatizo.
Haya.
Hivi mume wangu, unanipenda kweli?
Mke wangu tena, sasa ndio swali gani?
Shoga yangu, wewe umekuwa rafiki yangu mkubwa sana. Kuanzia utotoni. Tumesoma pamoja, tumemaliza pamoja mpaka sasa hivi hapa tulipofikia. Hivi unaona huyu mwanaume niliye naye ni sahihi kweli?
Kwa mimi ninavyomuona ni sahihi.
Hapana. Yaani mimi kwenye nafsi yangu bado kama vile kuna kitu yani ninakihitaji ambacho mume wangu mimi hana.
Kitu gani hicho?
Yaani hata mimi mwenyewe sielewi kwamba ni kitu gani ninachohitaji. Yaani sielewi, ila tu nahisi kama kuna mapungufu.
Ila unakumbuka ulishia kuniambia mwanaume wako unampenda, mstaarabu, mpole. Sasa hivi mbona unaniambia kama hivyo? Mimi sijakuelewa bado.
Sawa, nilishakwambia. Ila sasa yaani kwa sasa hivi nahisi kama nina mabadiliko fulani hivi kila ninapokuwa na huyu mwanaume.
Mbona mkakati tu mstaarabu, mpole, ambaye anakujali kwa huduma za nje hadi za ndani. Mimi sioni kasoro yake kusema ukweli. Na mbona zamani ulikuwa unampenda tofauti na sasa hivi unasema kama hivyo muelewi? Mbona kipindi kile ulikuwa unaniambia kabisa mume wako katulia, na kweli yani mume wako katulia kweli. Smart muda wote utakuwa na matatizo, na kama hujarogwa wewe sijui.
Inawezekana.
Ndio shemeji.
Oh, kuna upepo.
Hapo upepo ndo pake. Ndio maana unaona kumetawaliwa na miti mingi ili iweze kuleta hewa safi, hasa tunapokuwa nyumbani kama hivi tumetulia.
Shem, kuna kitu nataka nikuulize.
Sawa, niulize.
Hivi ukiangalia mimi na Mussa, Upo sahihi kweli?
Sahihi kwa maana ipi?
Yaani kuwa mimi kuwa na Mussa, unaona ni sahihi?
Usichokifahamu shemeji, Mussa anakupenda sana na ana mipango mingi mizuri juu yako. Mara zote ninapokaa naye huwa ananieleza. Binafsi nimekuwa mwenye kujifunza vingi jinsi gani ya kuweza kuishi na mke wangu kupitia Mussa.
Na ukimwangalia yani hivi ananipenda kweli?
Kweli uko hivyo, ina maana wewe mwenyewe uone
Basi nilikuwa naomba unifanye nimpende Mussa.
unaniacha njia panda, nikufanye umpende Mussa kivipi yani?
Wewe elewa tu hivyo hivyo kwamba naomba unifanye nimpende Mussa.
Sawa, nitatafuta namna.
Muda umeisha, mimi naomba niondoke. Hivi huyu bibi alienda wapi?
Aliniaga kwamba anaenda kusuka, lakini mpaka saizi naona bado hajarejea. Sasa sijui amepitia kwenye safari zake zingine.
Nilitamani kabla ya kuondoka nionane naye, ila muda umeisha, mimi naomba niondoke.
Sawa, karibu shemeji.
Asante. Kwa heri.
Mimi najua kabisa kwamba wewe ni rafiki wa mke wangu. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna tatizo, usianze kujibanabana ukaona labda, hebu niambie kuna tatizo?
Shemeji hamna, sema samahani. Kwani hamna ugomvi wowote au utata wowote uliotokea katika wewe na rafiki yangu?
Tina,
Eh.
wala sina ugomvi naye. Mke wangu mimi tena nampenda sana. Sina ugomvi nao wa lolote. Kwani yeye kakwambia kuna tatizo?
Hamna, siku mbili hizi mimi tena simuelewi. Kwani nikadhani labda kuna ugomvi.
Muelewe. Yaani humuelewi kivipi? Umegundua kuna nini kwake?
Yaani mimi nikiendaga tu pale siku hizi, yaani simuelewi tu.
Unajua shemeji, unasema siku mbili tatu hizi simuelewelewi. Sasa hicho usichomuelewa ndo nakitaka. Yaani kuna nini?
Yaani naona sio kama zamani.
Unajua shemeji, Tina yuko hivi. Tina huwa asomeki someki. Kuna muda unaweza kumkuta mpole, kuna muda unaweza kumkuta kachangamka, kuna muda hayo naye niambia wewe namuona kapoa, lakini najua ana la kwake. Na mimi huwa simgasi anapokuwa na la kwake. Najua atakuja kusema tu. Kwa hiyo nimemwacha. Kwa hiyo kama wewe una mashaka naye, wewe mwache. Namjua mimi mke wangu vizuri sana. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna tatizo tutakaa chini, kwa sababu najua wewe ni rafiki yake, mshauri wake, mambo mengi anakwambia. Kama lipo atakwambia, na akikwambia njoo niambie, usiogope.
Basi sijali shemeji.
Sawa.
Mimi nitakwambia.
Sawa, haina taabu. Haya, na wewe vipi? Mama kimya, tusikia hata tusikie, hata kusikia labda kuna posa sehemu.
Hamna shemeji, mimi bado.
Haya, wasalimie nyumbani.
Bado napata shauku ya kutaka kufahamu zaidi, sababu unachonieleza kinatofautiana sana na maelezo ya shemeji. Afu inaonyesha kuna kitu katikati ambacho unashindwa kuniweka wazi. Hebu nieleze, kama sisi ni wanaume tumekutana, tuelezane ukweli ili tuweze kujua namna ya kuyamaliza haya maswala.
Wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa muda mrefu sana. Mambo mengi sana tumeyafanya, ikiwa pamoja na mambo ya wake zetu, maisha mengine haya ya biashara, na sidhani kama kuna siku niliwahi kukuficha jambo langu mimi muhimu. Mimi ikitokea tatizo lazima nikwambie, lakini juu ya mke wangu naishi naye vizuri kabisa, hakuna tatizo kabisa. Ndio maana moyo wangu unatamani kujua kipi amekwambia mke wangu.
Una asilimia ngapi ambazo unazionyesha Kama unampenda mke wako.
Ibrahim bwana. Naweza nikasema 100% mke wangu nampenda sana.
Una uhakika kabisa na hiko ambacho unazungumza?
Tena sana. Kwa sababu sidhani kama kuna sehemu nakosea. Kama ni huduma anapata furaha, namtimizia mahitaji yote. Sasa bado nipa mashaka hapo kwenye.
Basi sawa, kwa mazungumzo ambayo tumezungumza nimefahamu pia na nimeweza kujua. Kwa hiyo kama hakuna tatizo basi hakuna shida, na mambo tu yaweze kuisha na maisha mengine yaweze kuendelea. Na vipi kuhusiana na ule mzigo ambao walisema kwamba utafika leo?
Okay, ule mzigo nimekwenda kule, lakini jamaa katuambia kesho atauleta.
Basi tuombe Mungu iwe hivyo ili tujue tunafanikisha vipi.
Sasa mimi nadhani unajua tena Yanga leo wanacheza.
Achana na habari za Yanga. Biashara United ndio habari ya mjini.
Mke wangu, kuna kitu nataka tuzungumze kidogo.
Vitu gani?
Hizi siku mbili tatu hizi kidogo una mabadiliko, na sio mimi tu, hata rafiki yako hili kaliona. Mimi mume wako, naomba usinifiche, niambie tu wazi, kuna tatizo lolote kwenye kifua chako?
Tatizo mbona mimi sina? Mimi nipo vizuri.
Unajua sisi tunakufahamu vizuri. Nikisema sisi ni maana sio mimi peke yangu, hata yule rafiki yako amekufahamu vizuri sana. Ndio maana hata jana nilipokutana naye aliniuliza swali ambalo nilikuwa na kigagasuko. Unapokuwa kwenye mabadiliko, sisi tunatambua kwamba sasa huyu yuko kwenye hali fulani, na hayo mabadiliko sisi tumeyaona, nikiwa mimi na rafiki yako. Sasa ndio maana nimekuuliza, japo huwa narudia mara kwa mara, kama kutakuwa kuna tatizo tuambizane. Kufichana ni moja ya kusababisha matatizo makubwa. Inawezekana hilo unalolificha kwenye kifua chako likaja likaleta tatizo. Sasa naomba kuwa mwazi, usinifiche, niambie kuna hili, kuna hili, kuna hili, wala usiogope.
Sasa mume wangu tunalala pamoja, tunaamka pamoja, tunakula pamoja. Kweli naweza nikawa na jambo nisikwambie?
Sawa?
Alafu ilikuwa kuwaje na mkaanzaje na sehemu gani mpaka mkakutana mkaanza kunizungumzia mimi?
Mimi nimekutana naye njiani, akaniambia shemeji, nina shida na wewe, nataka kuzungumza. Nikamwambia sawa. Ananiambia hivi, hakuna tatizo wewe na rafiki yangu, maana namuona siku mbili tatu hizi kama sio yeye. Mimi nikamwambia tu hakuna tatizo, lakini nikastuka kona, kwa nini nikasema hivi? Ndio maana toka jana alivyoniambia usiku nimekuchunguza, nikasema hapana, hii sio kufumbia macho, leo nikuulize hili swali.
Sina mabadiliko yoyote, mimi najiona nipo sawa tu.
Sawa.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Hivi shoga yangu, tumeongea mimi na wewe, iweje umfikishie mume wangu?
Ah, Tina, mimi tu nimemsimamisha shemeji na sijamwambia hata maneno yote. Mimi tu nimemuuliza labda kuna ugomvi niwasuluhishe.
Lakini kama nimekosea samahani. Ila si unajua mimi tena tangia siku ulivyoniambia yale maneno mwenzio sina raha.
Sasa tatizo hilo kama lingekuwepo ungeniuliza mimi, sio kumuuliza yeye, kwa sababu tumeongea ni mimi na wewe pale ndo tuliongea. Yaani nilikwambia mimi kuna kitu ambacho nahitaji ambacho mume wangu mimi hana. Na yaani natamani kuishi na mwanaume wa design fulani hivi, na mume wangu yani naona kama hawezi.
Sasa hawezi nini? Au kukoshi.
So kunikosha na nikosha tena ananikosha kweli. Ila tu kuna baadhi ya vitu vinakosekana.
Ila wewe utakuja kujuta maamuzi yako. Umepata mwanaume mzuri mstaarabu. Mimi bahati naitafuta hata leo hii itokee.
Tulete mengine bwana. Hebu ingia ndani kwanza, maana tumekaribishiana nje tu.
Hivi mke wangu, ukiulizwa umwelezee Musa ni mwanaume wa aina gani, unaweza ukamwelezaje Musa?
Mume wangu ni mpole, mcheshi, anaongea na kila mtu, ana upendo na kila mtu, na kizuri zaidi kazilisha upendo kwa mke wake. Ndio ninachokijua mimi kutoka kwa mume wangu.
Ni hayo tu.
Kabisa.
Sina kasoro zozote kwako.
Hapana. Kasoro hakuna.
Sawa. Nilikuwa nataka kutambua nikoje kwa mke wangu. Sasa maadamu kwa kuwa umesema sina kasoro yoyote, nashukuru kwa majibu yako.
Au nimeongea vibaya kwa muonekano wangu?
Unahisi maisha naishi mimi na wewe kuna sehemu nakosea?
Hakuna.
Mimi niwie radhi kwa maswali yangu. Unajua nakuwa kama najistukia. Sijui nakupatia, nakukosea. Wewe ni mke wangu, labda kuna sehemu nakosea. Sasa maadamu kwa kuwa umenithibitishia kwamba hakuna sehemu nayekosea, basi sawa mke wangu. Na unanipenda eh?
Napenda sana.
Nashukuru mke wangu kunipenda.
Ngoja nikuandalie chakula ule, maana inaonekana una njaa.
Okay shemeji, kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nahitaji kuvipata au kuvijua kutoka kwako ili niweze kujua na kupa msaada upi. Hivi unahisi ana mapungufu gani ambayo kwako wewe yanakuwa kama ni tatizo?
Musa sio kwamba ana mapungufu. Musa hana mapungufu yoyote. Musa ananipenda, ananijali, ananithamini. Ila mimi ndani ya nafsi yangu ndo nahisi kwamba sipo sehemu sahihi.
Kama hivyo vyote unavipata, unasema kwamba moyo wako hauko sahihi kuwa naye, na ndio maana ulinieleza kwamba nikufanya umpende Musa. Ina maana hiyo?
Mimi mwenyewe sijielewi, yani nipo nipo tu.
Sawa. Mimi nitaendelea kulipambania hilo ili nione litaleta majibu gani, japokuwa bado unanipa mtihani sana, ila nitajitahidi kwenye hilo na kuhakikishia.
Sawa Shem, mimi nikuache.
Sawa.
Unajua mke wangu, nashindwa kumuelewa kabisa Tina, habari ambazo ananiletea.
Sasa unashindwa kumuelewa na jambo gani tena?
Unakuta ananieleza kwamba yeye na Musa hawaelewani, lakini nikijaribu kukaa na Musa ananieleza kwamba hamna chochote ambacho kinaendelea, wao wanaishi kwa amani na familia iko vizuri tu. Hapo ndo unaposhindwa kumuelewa.
Hata mimi pia mume wangu hata sielewi. Tina anakuambia kuwa yeye na mume wake wana marumbano. Na ukimuuliza mume wake anakuambia kwamba wapo sawa tu na amani.
Yeah.
Bado hata sijaelewa hapo.
Kuna wakati anakuambia hebu nifanye nimpende Musa. Sasa mimi nashindwa kujua nafanyaje.
Kwa hiyo ni Tina yeye mpaka ameolewa na mume wake. Ina maana kuwa hajawahi kumpenda au hawajawahi kupendana?
Alafu kwa nini anifuate mimi kunieleza hizo habari? Unajua ndio kitu ambacho kingine kinaniumiza kichwa.
Ila mume wangu, mimi nakuomba tu nikwambie kitu. Nakuomba ya mambo yote hata usiyawaze wala usiyafikirie. Inaweza ikawa Tina anakuambia hayo mambo yao huko ili tu akuchanganye wewe, akuvuruge, uwaze tu kuhusu mambo yao, usiwaze kuhusu mambo yetu sisi. Kumbe akikutana na mume wake huko ndo kwanza wanaendelea na mapenzi yao vizuri tu. Kwa hiyo mume wangu, mimi nakuomba hata usichanganyikiwe wala nini. Mimi nakuomba mume wangu sasa hivi ujali tu kazi zako, urudi nyumbani basi.
Hapana mke wangu, katika hilo tutakuwa tunakosea sana. Lazima tuweze kuonyesha msaada wetu kwao. Kumbuka sisi tunaishi kama partner. La kwao ni la kwetu, la kwetu ni la kwao. Ina maana kwamba na sisi tukipatwa na matatizo tusiende kuwaeleza wao.
Sawa mume wangu, mimi nakuelewa. Lakini sawa, naomba siku nyingine akija kukuambia jambo lolote lile, naomba mwambie aje kwangu, kwa sababu mimi ni mwanamke mwenzake.
Hapo sasa nakuelewa, na hilo litakuwa ni jambo zuri sana mke wangu.
Sawa mume wangu.
Mwaija, lengo la kusimamisha hapa, kuna vitu vichache nahitaji kuvifahamu kuhusu Tina.
Vitu gani?
Kwa kuwa wewe ni rafiki wa karibu na Tina, na imani unaweza ukanieleza kuhusiana na swala zima la yeye na mume wake, sababu nashindwa kufahamu kuna nini ambacho kinaendelea kati yao.
Sifahamu chochote. Na yule ni rafiki yangu, anaweza kuniambia vitu baadhi na baadhi asiniambie.
Okay, unanisaidiaje katika hili sasa, ili mimi niweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea katika ndoa ya Tina na Musa kwa sasa, sababu kuna vitu ambavyo nahitaji kuvifahamu.
Wewe rafiki yako si Musa, umeshindwa kwenda kumuuliza Musa?
Sawa, hamna shida, kuwa na amani.
Haya.
Ndugu yangu, nimefurahi kukutana na wewe hapa kwa mara ya pili. Bado nachanganyikiwa. Nimeona unishibishe zaidi. Kuna kitu unanificha. Afu nisingependa iwe hivyo, kutokana na ukaribu wetu wa mimi na wewe. Tunafichana siku hizi, si ndio?
Bwana, kama swala la ndoa nilishakuweka wazi. Yaani kitu gani unachotaka kujua? Kwa sababu mimi nimekwambia sina shaka na mke wangu, sina tatizo na mke wangu, ni tunaishi naye vizuri. Lakini pia umeanza kunipa mashaka, maana ukweli nilishakwambia. Saa hizi tena unautaka ukweli, unasema kuna kitu nakuficha. Kwa nini nikufiche? Unastaajabisha ndugu yangu.
Kukuweka wazi ama kukuambia ukweli kunatokana na wewe mwenyewe pindi utakaponieleza ukweli kutokana na yanayoendelea kwenye ndoa yako kwa sasa. Sababu mimi nasimama katika upande wa usuluhishi, sina maana nyingine. So siwezi kusuluhisha kama sijaufahamu ukweli, na ndio maana bado nahitaji unishibishe katika hili.
Ibra, Mpaka unanipa mashaka juu ya hili swala. Kiukweli, kwa sababu kwa nini nikufiche? Yaani nakufichaje swala la ndoa yangu hali ya kuwa wewe ndo mshauri wangu, wewe ni rafiki yangu kipenzi, mambo mengi tunayafanya. Kwa nini nikufiche kama kuna tatizo? Lakini pia naanza kujiuliza kwa nini, yani kwa nini umejaribu kuanza kuifuatilia ndoa yangu? Yaani mpaka unanipa mashaka, huenda labda kuna lolote alafu unanificha. My brother, niambie kama hata mke wangu ameanza kuchakachua. Narudia, my brother, niambie ukweli kama mke wangu ameshaanza kuchakachua, kwa sababu naamini maumivu yatakuwa ya muda mfupi, lakini yatapita. Hawa ni wanawake. Mimi niko busy sana na life. Najua wewe unafahamu maisha yangu, najua unajua ndoto zangu. Sasa mimi sitaki sana ndoa ikanipelekesha, hali ya kuwa ndoa najua kwangu ni baraka, lakini pia kama mke ameanza kunichanganya, sasa nafanyaje? Kwa hiyo wewe niambie kama kuna lolote unalosikia mtaani, kama kuna chochote, wewe niweke wazi, maana hakuna wa kuniweka wazi zaidi yako. Wengine watanificha, watafanyaje? Lakini hii kusema mimi nakuficha, hapana kwa kweli.
Basi sawa. Hamna tatizo.
Basi tunaweza kuendelea na mishi zetu.
Mbona hivi?
Unajua mke wangu unanistajabisha sana. Unajua nakaa na waza na kufikiria nakosa jibu. Inakuwaje mambo yako binafsi yanafahamika huko nje?
Kama
Hivi kwa nini mambo yako wewe nayakuta nje mpaka nakuja kuulizwa? Sasa hebu niambie, hiyo hali yako wewe ukiwa na mimi unajisikiaje?
narudia mara ya pili. Mimi sina tatizo lolote. Na kama nina tatizo lazima nitakwambia.
Nataka kujua Ibrahimu umemwambia nini?
Ibra mimi sijaongea naye chochote zaidi ya kutaniana.
Siku zote utani huwa mnataniana hapo. Mkitaniana mnayamaliza, yanaishia hapo. Utani uliomwambia wewe lazima umpe mashaka, ndio maana akaja kuniuliza mimi. Mimi ananiuliza, Musa, kuna nini kati ya wewe na mke wako? Unamuuliza ndoa ya mimi na Musa, unahisi mimi niko sahihi? Kwa nini umemuuliza hili swali?
Kumuuliza hivyo nilimuuliza, ila si kwa ubaya. Na nilimwambia yani kama masiara tu, si yani sikuwa namaanisha.
Mke wangu, kuna vitu vya masiara. Narudia tena, kuna vitu vya masiara. Yangekuwa masiara wala asingethubutu kuja kuniuliza mimi. Lakini yani mpaka watu wanaanza kujiuliza, yani hali yako unaanza kuwaonyesha watu.
Narudia kwa mara ya pili. Mimi sina tatizo lolote. Na ningekuwa nina tatizo ningekwambia. Na huyo shemeji kuja kukufuata kukueleza hivyo, mimi siwezi kujua labda ameplani nini kichwani kwake.
Narudia tena, una kitu gani kwenye kifua chako?
Tatizo mimi sina.
Sawa.